Nataka nitangulize kitu,
I want to introduce something here.
nataka nilete kitu hapa.
What happened in Brazil is very big.
Kile ambacho kinafanyika Brazil ni kikubwa, kikubwa sana,
Very, very big. And the Lord is establishing the residents also there
na Bwana anaimarisha pia wakazi pale,
to be able to reach out the nations around
ili kwamba akaweze kufikia mataifa yaliyo hapo karibu.
Amen.
Amen.
And you can see Brazil is very hungry.
Na unaweza ona ya kwamba Brazil iko na njaa sana,
And Brazil has opened up in a very big way.
na Brazil imefunguka kwa njia kubwa sana.
You saw the attendance.
Uliona jinsi ambavyo ulivyojitokeza, ilikuwa kubwa, na Bwana akawaponya kwa ukoo.
It was very huge. And the Lord healed them massively. Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
I want to introduce a topic.
Nataka
A topic
nitangulize mjadala kuhusu zile laana za kizazi.
on generational curses. Amen.
Amen.
I want to introduce a topic, or I want to do something on generational curses.
Nataka nilete jambo kuhusu laana ya kizazi.
Generational curses.
Laana ya kizazi.
Hallelujah.
Haleluya.
I was reading the Bible
Nilikuwa nikisoma Biblia na nikagundua
and I realized that this specific item here
ya kwamba jambo hili haswa hapa linahitaji kushughulikiwa, na nilishtuka sana
needs to be addressed. And I was so shocked at how it began
jinsi ambavyo ilivyoanza
and went from a generation to a generation
na ikatoka kizazi hadi kizazi
until us now.
hadi sisi sasa.
Hallelujah.
Haleluya.
We are affected in one way or another one.
Tumeathiriwa kwa njia moja au nyingine.
Every family is affected in one way or another.
Kila familia imeathiriwa na njia moja au nyingine.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
And I want on these generational curses,
Na hizi laana za vizazi,
I want to talk about the genesis of it,
nataka niseme mwanzo yake, jinsi ambavyo ilivyoanza.
how it began. Hallelujah.
Haleluya.
Today we have curses.
Leo
We have curses affecting families.
tuko nazo laana ambazo zinasumbua familia.
Some things we are struggling with are because of the curses.
Mambo mengine tunang'ang'ana nayo kwa ajili ya laana, na huo ni ukweli.
And those are facts. Hallelujah.
Haleluya.
Some things we are struggling with
Baadhi ya mambo tunayong'ang'ana nayo ni kwa sababu ya laana.
are because of the curses. Amen.
Amen.
And that not because of the holy ministry of the Lord.
Na tunashukuru Mungu kwa sababu ya huduma takatifu ya Bwana,
Because when the Lord God sent his prophet
kwa sababu wakati Mungu alipomtuma manabii wake na akaleta toba, haleluya, Bwana alitusaidia.
and brought in repentance, hallelujah, the Lord helped us. Many of us were afflicted with these curses.
Wengi wetu ambao walikuwa wamefinyiliwa na hizi laana, haleluya, na akatuondoa kutoka pale.
Hallelujah. And he removed us from there. But I realized that slowly, slowly by slowly, people tend to forget where we began.
Lakini nikagundua ya kwamba pole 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 watu wanasahau mahali tulipoanza, na kuna jinsi hiyo laana zingine
And somehow, some curses didn't get out totally.
hazikuondoka kikamilifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Some of them remained in the families.
Baadhi ya zingine zilibaki katika familia na zinasumbua familia,
And it is affecting families. And if you have no knowledge of it
na ikiwa huna hekima kuihusu kutoka katika Biblia na jinsi ambavyo kuishughulikia, inaweza kuathiri mfululizo.
from the Bible and how to deal with them, it can affect you continuously. Curses, the generational curses that were passed from a generation to a generation
Laana, zile laana za kizazi ambazo zilipitishwa kutoka kwa kizazi hadi kingine hadi mahali tulipo sasa.
until where we are now. Hallelujah.
Haleluya.
Bwana asifiwe sana.
Bwana sifiwe sana.
If you don't understand this, then you work on it.
Ikiwa uelewe hii, kwa hivyo uifanyie kazi, unaweza ng'ang'ana na baadhi ya mambo na ubaki namna hiyo kwa miaka.
You may struggle with some things and remain like that for years. Are we together, beloved people?
Sisi tuko pamoja watu wapendwa,
But when the Holy Spirit helps you
lakini wakati Roho Mtakatifu anapokusaidia
understand this from the Word of God,
kuelewa hii kutoka katika neno la Bwana,
then you'll be able to handle it in prayer.
kisha utaweza kuishughulikia katika maombi.
Hallelujah.
Haleluya.
You'll be able to handle it in repentance and prayers.
Utakumbuka kuishughulikia kwa toba na maombi, na milango zingine
And some doors are not Hard to open.
Si ngumu kufungua.
Hallelujah.
Haleluya.
It is because of something spiritual.
Ni kwa sababu ya jambo la kiroho.
You are looking for something physical,
Unatafuta kitu kihalisia,
but you are not able to achieve it because there is a problem that is also spiritual.
lakini huwezi kuifikia kwa sababu kuna shida ambayo ni ya kiroho.
Hallelujah.
Haleluya.
But if you are able to deal with it,
Lakini ikiwa utaweza kuishughulikia,
the physical one is easy to open.
ile ya kiasilia ni rahisi kufungua.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
I want to begin one on one.
Nataka nianze moja kwa moja.
I want to admit to you that God Almighty, when He created man, it was not His intention to curse man.
Nataka niwaletee ya kwamba Mungu mkuu wakati alipoumba mtu, haikuwa kusudi lake kulaani mtu.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
It was not the intention of God that the curse of God be upon man.
Haikuwa kusudi ya Mungu ya kwamba laana ya Mungu iwe juu ya mwanadamu.
It was not His intention.
Haikuwa kusudi lake.
When He created Adam and Eve,
Wakati alipoumba Adamu na Hawa, aliumba Adamu kutoka chini.
He created Adam from the ground. Hallelujah.
Haleluya.
From the ground.
Kutoka mavumbini, akamtengeneza na vumbi.
Made him from the soil. And after creating him from a different ground,
Na baada ya kumuumba kutoka mahali kando,
he took him to the east side,
akampeleka upande mwingine,
where there was the Garden of Eden.
mahali kulikuwa na shamba la Edeni.
Adam was not created from the Garden of Eden.
Adamu hakuumbwa kutoka katika shamba la Edeni.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
He was not created from the Garden of Eden, no.
Hakuumbwa kutoka katika shamba la Edeni, hapana.
He was created outside the Garden of Eden.
Aliumbwa nje ya shamba la Edeni,
In a ground. The Lord made some. It's from the ground, from the ground. You know.
kutoka chini, kutoka chini.
Hallelujah.
Haleluya.
After creating him, he took him to the Garden of Eden.
Baada ya kumuumba, alimpeleka katika shamba la Edeni, na wakati alipoanguka,
And when he fell, he drove him outside the Garden of Eden.
akamtoa katika shamba la Edeni, akamrudisha mahali alipokuwa.
Back to where he was. Hallelujah.
Haleluya.
Are we together, beloved people?
Je, tuko pamoja watu wapendwa?
Because this intention of God was to fellowship with him, to have close fellowship.
Kwa sababu kusudi la Mungu ilikuwa ni kushiriki pamoja naye, kuwa karibu naye.
Amen. But when sin entered, he was driven away from the presence of God.
Lakini dhambi ilipoingia, aliondolewa katika uwepo wa Mungu.
You will understand that even after driving him out, he did not curse him.
Utaelewa ya kwamba hata wakati alipokuwa akimfukuza hakumlaani.
Hallelujah.
Haleluya.
But somehow, a curse finally found himself
Lakini hata hivyo laana ikajipata ndani ya kizazi cha wanadamu hadi wa leo.
inside the human generation until today. And the curse is not a simple thing.
Na hiyo laana si jambo rahisi.
Hallelujah.
Haleluya.
Families are afflicted with curses.
Kwa wengi wamefinyiliwa na laana leo.
Today, it began somewhere, and you cannot take it lightly.
Ilianza mahali na huwezi chukulia kwa urahisi.
It is something that you need to deal with it.
Ni jambo ambalo linatakikana kushughulikia kwa kufunga, kwa vazi la gunia na kutubu.
In fasting, in sackcloth, in repentance, you have to purpose yourself.
Lazima ujihami, lazima uamue, lazima uamue na uishughulikie.
You have to purpose yourself. You have to purpose yourself and deal with it. Hallelujah.
Haleluya.
It has to begin with you.
Lazima ianze na wewe ili kwamba Bwana akakusaidie.
That the Lord may help you. You have to decide that this kind of a suffering now
Lazima uamue ya kwamba namna hii ya mateso haiwezi endelea.
cannot continue. These doors I'm looking at, they are not open. It cannot continue like this.
Hizi milango ambazo nabisha na zifunguliwa haziwezi endelea namna hii.
Hallelujah.
Haleluya.
Somehow, there has to be a way.
Hata hivyo lazima kuwe na njia, lazima ianze na wewe.
It has to begin with you. Hallelujah.
Haleluya.
And that is why I want to give you the knowledge from the Word of God.
Na ndio maana nataka niwape hekima kutoka katika neno la Bwana.
The genesis of the curse.
Mwanzo wa laana.
The Bible says, if you read the book of Genesis chapter 2,
Biblia inasema ukisoma kitabu cha Mwanzo 2 utaona Adamu na Hawa.
you see Adam and Eve. Hallelujah.
Haleluya.
So the Bible says from verse 8, you see the creation of man.
Mstari wa 8 utaona uumbaji wa mwanadamu.
It says, now the Lord God had planted a garden in the east, in the Eden, and there he put the man he had formed. Amen.
Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya.
Verse 7, it says, then the Lord God formed a man from the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and the man became a living thing.
7 anasema, mstari wa 7 yasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
From verse 15 it says, the Lord God took the man and put him in the Garden of Eden to work it and take care of it.
15 yasema,
And the Lord commanded him, the man, "You are free to eat from any tree in the garden, but you must not eat from the tree of the knowledge of good and evil. For when you eat from it, you will certainly die. The Lord God said, "It is not good for a man to be alone. I will make a suitable helper for him." Now the Lord God formed out of the ground all the wild animals and all the birds in the sky. He brought them to the man to see what he could name them. And whatever the man named, called each living creature, that was its name. So the man gave names to all the livestock and the birds in the sky and all the wild animals. But for Adam, no suitable helper was found for him. Was found. So the Lord caused man to fall into deep sleep. While he was sleeping, he took one of the man's ribs and closed up the place with flesh. Then the Lord God made a woman from the rib he had taken out of the man, and he brought her to the garden. The man said, "This now bone of my bones, flesh of my flesh. She shall be called the woman, for she was taken out of a man. That is why a man leaves his father and mother and is united to his wife, and they become one flesh. Adam and his wife were both naked, and they felt no shame." Verse 3, chapter 3 says, "Now the serpent was more crafty than any of the wild animals God had created and made. He said to woman, "Did God really say you must not eat from the tree in the garden? From any tree in the garden?" The woman said to the serpent, "We may eat the fruit from the trees in the garden, but God did say you must not eat the fruit from the tree that is in the middle of the garden, and you must not touch it, or you will die. You will not certainly die." The serpent said to the woman, "For God knows that when you eat from it, your eyes will be open, and you will be like God, knowing good and evil." So now, beloved people,
Kwa hivyo watu wapendwa,
this chapter here,
hiki kifungu hapa
narrating how God created man.
ikielezea jinsi ambavyo Bwana alivyoumba mwanadamu.
God creates man from the ground.
Mungu aliumba Adamu kutoka katika ardhi na kisha baadaye
And then later, he takes him to the east side, where there was the Garden of Eden.
anampeleka mashariki, mahali kulikuwa na shamba la Edeni.
Hallelujah.
Haleluya!
He puts him there that he may tend it,
Anamweka pale ili kwamba akaichunge,
that he may guard, he may take care of it.
ili kwamba akaichunge, akailinde.
Are we together, beloved people?
Je, tuko pamoja watu wapendwa?
And that in the cool of the day,
Na kwamba ilipofika jioni,
God will always come and fellowship with him.
Bwana kila wakati angetembea naye.
That is the garden on the east.
Hiyo ni shamba la mashariki.
Hallelujah.
Haleluya!
But the Bible says, while he was there, inside the garden of Eden, he realized that there was no suitable helper for him.
Lakini Biblia inasema wakati ilipokuwa pale katika lile shamba la Edeni, aligundua ya kwamba hakuna msaidizi wake.
Everything that God had created inside the Garden of Eden,
Kila kitu ambacho Bwana alichokuwa ameumba katika shamba la Edeni haikuwa ambaye hakuna yeyote iliyomfaa.
there was nothing suitable for him. And so now God, he creates a woman from him.
Na ndio sasa Mungu akamuumba mwanamke kutoka kwake, kutoka kwake.
From him now.
Sasa wakati Hawa alipoamka akajipata katika shamba la Edeni.
So when Eve woke up, he found herself in the Garden of Eden. Hallelujah.
Haleluya!
Remember, man was removed outside the Garden of Eden.
Kumbuka ya kwamba Adamu alitolewa nje ya shamba la Edeni,
He was created from outside the Garden of Eden.
aliumbwa na kutolewa katika nje ya shamba la Edeni, na Mungu akampa tunuku na akamleta ndani.
And God gave him a privilege and brought him inside. Hallelujah.
Haleluya!
He brought him inside the Garden of Eden.
Akamleta ndani katika shamba la Edeni.
There were some instructions given
Kulikuwa na maagizo ambayo aliyopewa ya kwamba hata ikiwa watakaa kule lazima watii, lakini Biblia inasema ya kwamba yule joka
that in as far as they are staying there, they must obey. But the Bible says the serpent was more crafty,
alikuwa mjanja sana, alikuwa mwenye uongo sana kushinda mnyama yeyote mwingine.
more deceptive than any other animal. He represents the Satan.
Yeye anawasilisha shetani.
Hallelujah.
Haleluya!
He represents the Satan.
Yeye anawasilisha shetani.
He was one of the creations of God there.
Yeye alikuwa ni uumbaji mmoja wa Bwana kule.
Hallelujah.
Haleluya!
He was more crafty than any other animal.
Alikuwa mjanja zaidi ya wanyama wote wengine wote.
And so now, he approaches the woman.
Na kwa hivyo sasa anamkaribia mwanamke
This woman who found herself in the Garden of Eden,
huyu, mwanamke ambaye alijipata katika shamba la Edeni, ajui mahali alipotoka.
she doesn't know where she came from. If he will approach Adam,
Ikiwa angemwendea Adamu, inawezekana Adamu angemkemea na kumwambia
maybe Adam will rebuke him and tell him, "Do you know that this is a privilege for me to be here?
ya kwamba je, unajua hii ni tunuku kwangu mie kuwa hapa?
Me, I came from somewhere.
Mimi nilitoka Tunuku.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm here by privilege. Niko hapa kwa tunuku.
Niko hapa kwa tunuku.
Hallelujah.
Haleluya.
But anyway, he visited a woman and deceived her.
Lakini hata hivyo alitembelea mwanamke na akamdanganya.
And when he deceived the woman, she fell to his deception.
Na wakati alipomdanganya mwanamke, alianguka katika uongo wake
And took he fell to the tree, to the fruit he ate.
na akaanguka. Akachukua tunda na akala.
He took the fruit and ate.
Akachukua tunda na akala.
And he gave some to the husband.
Na akampa baadhi yake bwana yake.
So now the narration continues.
Kwa hivyo kuelezea inaendelea.
That is when now they realized they were naked.
Hapo ndipo waligundua ya kwamba walikuwa uchi.
And they tried to sew some fig trees,
Na wakajaribu kuchuna baadhi majani ya mti
some fig leaves to cover their shame.
ili kwamba wafunike aibu yao.
And listen to me.
Na nisikize.
When Adam saw that Eve had eaten the fruit
Wakati Adamu alipoona Hawa amekula tunda,
and that death had entered, he was aware that if you touch this, death will enter.
alikuwa anajua ya kwamba ukijaribu hii kifo kitaingia.
It was a strict instruction between God and Adam.
Ilikuwa ni maagizo yaliyokuwa makali kati ya Mungu na Adamu.
Hallelujah.
Haleluya.
So he knew that death has arrived now upon Eve.
Kwa hivyo alijua ya kwamba mauti imeingia sasa juu ya Hawa,
But now because he loved her, he accepted to partake of it, that he may save her.
lakini kwa sababu alimpenda akakubali kushiriki ili kwamba akamwokoe kutokana na upendo.
Out of love, he accepted to partake of the tree.
Akakubali kushiriki lile tunda.
He accepted to partake of the church
Akakubali kushiriki lile tunda ili kwamba akamwokoe, kumuokoa, ili kwamba asiangamie katika ziwa la moto.
to save him, to save her, and she may not find in the lake of fire. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord, beloved people.
Bwana Yesu asifiwe.
Very serious.
Ya kumaanisha sana.
Very, very serious.
Ya kumaanisha sana.
God, he came and he's asking, where are you?
Mungu alikuja na anauliza mko wapi?
Where are you?
Mko wapi?
They realized that they are naked.
Wako waligundua ya kwamba wako uchi.
Amen.
Amen.
The state of innocence was lost.
Hali ile ya kutojua ilikuwa imepotea.
The state of innocence. Yes, the state of innocence was lost.
Hali ya kutojua ilikuwa imepotea.
And they were now guilty.
Na sasa
They were now guilty. Okay.
wako na hatia.
Hallelujah.
Haleluya.
And they fled away.
Na wakatoroka.
And God came looking for the fallen man.
Na Mungu akaja akiwatafuta.
And then look at this.
Na kisha tazama hii.
I want to focus here.
Nataka nilenge hapa.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
When God met them,
Wakati Bwana alipowakutana nao,
he meets the husband.
akakutana na bwana yake,
He meets Adam.
akakutana na Adamu, anakutana na Hawa na yule joka.
He meets Eve and the serpent. Hallelujah.
Haleluya.
And he asks them,
Na anawauliza,
in verses 8, 9, the Lord asked, the Lord God called man, where are you? He answered, I heard you in the garden and I was afraid because I was naked, so I hid. And he said, who told you that you are naked? Have you eaten from the tree I had commanded you not to eat from? Then man said, the woman you put here with me, she gave me some fruit from the tree, and I ate. Then the Lord said to the woman, what is it you have done? The woman said, the serpent deceived me and I ate. So the Lord God said to the serpent, because you have done this, cursed are you above all livestock and the wild animals. You will crawl on your belly and you will eat the dust. And all the days of your life, I will put enmity between you and the woman, and between your offspring and hers. He will crush your head and you will strike his heel. To the woman he said, I will make your pains in childbearing fast, very severe. With the painful labor, you will give birth to the children. Your desire will be for your husband, and he will rule over you. To Adam he said, because you have listened to your wife and ate the fruit from the tree about which I commanded you, you must not eat from. Cursed is the ground because of you. Through painful toil, you will eat from it all the days of your life. It will produce thorns and thistles for you, and you will eat the plants of the field. By the sweat of your brow, you will eat from the food until you return to the ground, since from it you were taken. From the dust you are, and to the dust you return. My question is this until now.
swali langu ni hili hadi sasa.
Verse 20 says, Adam named his wife Eve because she would become the mother of all the living. The Lord God made garments of the skin from Adam and his wife and clothed them. The Lord God said, the man has now become like one of us, knowing good and evil. He must not be allowed to reach out his hand and take also from the tree of life and eat, and he will live forever. So the Lord God banished him from the Garden of Eden to walk on the ground from which he had been taken.
After he drove the man out, he placed on the east side of the Garden of Eden cherubim and a flaming sword flashing back and forth to cut the way to the tree of life. Hallelujah.
Haleluya.
Until now, those who are outside and know what they are doing, they need to be inside.
Hadi sasa,
Until now, where we have reached now, I want to ask the church a special question.
hadi sasa, mahali tumefika sasa, nataka niulize kanisa swali speciali.
Until now,
Hadi sasa,
has the Lord cursed man?
je, Bwana amemlaani mwanadamu?
He has not cursed.
Hajamlaani hadi sasa.
Until now. The man has done the unbelievable.
Mwanadamu amefanya yasiyowazika, ameanguka,
He has fallen. He has disobeyed his creator.
amekosa kumtii muumba wake.
Hallelujah.
Haleluya.
He has done the unbelievable.
Amefanya yasiyowazika,
But until now,
lakini hadi sasa Mungu bado hajamlaani mwanadamu, hajamlaani.
God has not cursed man. He has not cursed man. Let's work together.
Wacha tutembee pamoja.
He has not cursed man until now.
Hajalaani mwanadamu hadi sasa.
The first thing that he has done,
Jambo la kwanza ambalo amefanya,
he has driven him outside the presence of God.
amemtoa katika uweponi mwa Bwana,
Amewatoa from the Garden of Eden
akawatoa katika shamba la Edeni
back to the ground where he was created from.
hadi mahali walipoumbwa.
This time round, Eve is getting there for the first time
Sasa wakati huu Hawa anafika pale mara ya kwanza baada ya kuumbwa.
since the time he was created. Bwana asifiwe.
Bwana sifiwe.
She is landing somewhere where there is just some, she's shocked.
Sasa anafika pale, anashtuka, kuna ugumu wa maisha hapo.
Kuna ugumu wa maisha hapo. Bwana asifiwe.
Bwana sifiwe.
Alijipata ameumbwa ndani ya Eden.
Alijipata aliumbwa ndani ya Edeni, lakini sasa ametolewa nje.
But now she's taken outside. They find themselves outside the presence of God.
Wakajipata nje ya uwepo wa Bwana,
Back to the ground where it was created from.
wakapelekwa mahali walipoumbwa.
And then now,
Na sasa kisha sasa
the heavenly court of justice.
ile baraza la mbinguni la haki.
Bwana asifiwe.
Bwana sifiwe.
Hukumu ama inaitwa nini? The court, heavenly court inaitwa nini? Yani, hakimu, the heavenly court now is here.
Sasa hakimu wa mbinguni yu hapa,
The judge is here himself now.
hakimu yu hapa sasa hivi, na jambo ambalo limefanyika lazima alete adhabu.
A mistake has happened. He must bring punishment. And when he saw the three of them,
Na wakati alipowaona wakiwa watatu,
he says to the serpent,
akaambia yule joka.
that is the first time you hear of a curse in the Bible. The first time.
Hiyo ndio mara ya kwanza unasikia laana katika Biblia.
The first time you hear of something called a curse.
Mara ya kwanza unasikia jambo liitwalo laana, haikuwamo,
It was not there. Everything God created was so good.
lakini kile ambacho Mungu aliumba kilikuwa sawa.
Hallelujah.
Haleluya, Bwana sifiwe.
Bwana asifiwe. All that God did was good.
Kile ambacho Bwana alitenda kilikuwa chema, lakini kwa sababu ya hii,
But because of this, the Bible says the serpent was so crafty.
Biblia inasema ya kwamba adui alikuwa mjanja sana, na kuanzia pale akalaani yule joka, akanena laana juu ya joka, na anamwambia yule joka
And from there, he curses the serpent. He speaks a curse on the serpent. And he tells the serpent, "Cursed is you, serpent,
ya kwamba wewe umelaaniwa joka
above all the animals.
juu ya wanyama wote, na kwa sababu ya hii laana utatembea, utatembea kwa tumbo lako,
And because of this curse, you will crawl. You will move on your belly." I don't know where he had legs.
utatambaa kwa tumbo lako.
Yes, I don't know where he had legs.
Sijui kama alikuwa nazo miguu, inawezekana alikuwa na miguu, lakini sasa anamwambia kuanzia leo
Maybe he had some legs. But now he tells him, from today, you will crawl on the hard ground with your belly.
utatambaa, utatambaa kwa nchi kavu na kwa tumbo yako utang'ang'ana,
You will struggle. The entire of your life, you will struggle.
maisha yako yote utang'ang'ana.
Hallelujah.
Haleluya, Bwana sifiwe.
Bwana asifiwe. The belly is where we eat food.
Tumbo ambalo tunaukula chakula
That is now where he says you will move with your belly.
hapo sasa ndio anasema utatambaa kwa tumbo lako.
God cursed the serpent because of his craftiness.
Mungu akamlaani yule joka kwa sababu ya ujanja wake, ameleta mwanguko huu wote, anamlaani joka
He has brought all this forth. He cursed the serpent. And he places enmity between his offspring
na anaweka uadui kati ya wana wa joka na wana wale wa mwanamke.
and the one from the woman. Hallelujah.
Haleluya.
Then he tells the woman, because you have obeyed.
Kisha anamwambia mwanamke, kwa sababu
He said to the woman, because you have done this, he will make her Pains.
akamwambia mwanamke, kwa sababu amefanya hivi, Atasababisha uchungu wake.
The childbearing pain so severe,
Ule uchungu wa mwana utakuwa mwingi, itakuwa mwingi sana wakati anapozaa.
so painful when giving birth. And he tells her, your desire will be for your husband,
Na anamwambia ya kwamba matamanio lako litakuwa bwana yako na atakuongoza wewe.
and he will rule over you. Hallelujah.
Haleluya.
Number one, you will have serious pain when giving birth.
La kwanza, utakuwa na uchungu mwingi wakati unapojifungua.
Number two, your desire will be for your husband,
Ya pili, tamanio lako litakuwa bwana wako na atakuongoza wewe.
and he will rule over you. That is the punishment that God gave Eve.
Hilo ndilo ghadhabu ambayo Bwana alimpa Hawa.
That is not a curse.
Hiyo si laana, si laana, kwa sababu
It is not a curse. Because he is still blessing them that they may procreate.
bado angali anawabariki ili kwamba wakafanya uumbaji, wakafanya uumbaji.
They may procreate. Hallelujah.
Haleluya.
And have children.
Na wawe na watoto, na wawe na watoto wengi.
And have many, many children. And that is why later you see Adam calling now Eve, giving her name now.
Na ndio maana baadaye unamwona Adamu akimpa Hawa jina sasa, kwa sababu atakuwa mama wa vyote viishivyo.
Because she will be a mother of all the living. Hallelujah.
Haleluya.
Bwana asifiwe, beloved people.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wapendwa,
A curse is a serious thing.
laana ni jambo la kumaanisha.
God did not curse man.
Mungu hakumlaani mwanadamu, lakini kuna mahali utaona laana hatimaye ikiingia.
But there is a place you will see a curse finally. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And so it turns out that is now the punishment that he gave the woman.
Na hiyo ndiyo adhabu ambayo alimpa mwanamke.
The second curse was upon the ground
Laana ya pili ilikuwa kuhusu ardhi, mahali ambapo mwanaume aliumbwa kutoka, mahali ambapo.
where man was created from, where he came from.